Asubuhi ya leo naomba mtu mmoja nifungulie Habakuki mlango wa 3 na ule mstari wa 2. Hapo ndipo nitaanzia. Habakuki mlango wa 3 na ule mstari wa 2. Gharama ya kupata na kutunza nguvu ya uamsho katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tarudia ule mstari wa 2, anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Sasa kwenye mistari ambayo tumeisoma, tunaona nabii Habakuki anaongelea habari ya ameomba hii sala. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Na anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na katikati ya miaka anasema tangaza habari yake, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Tunapoangalia hii sala ya nabii Habakuki, naomba nishuke hapa chini niwe karibu na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, asante. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anapoongelea hii sala nabii Habakuki, ukirudi mlango wa kwanza, kuna kitu ambacho kilimsukuma kuomba hii sala. Ukirudi pia mlango wa kwanza, mlango wa pili, kuna jambo linazungumzwa pia ambalo linaendelea kumsukuma nabii Habakuki kunena hii sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu kwa utangulizi nikurudishe mlango wa kwanza, tusome tu mstari ule wa kwanza. Mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa kwanza mstari wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi Habakuki, ufunuo aliyoona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila utaki kuokoa. Mstari wa 3, mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, hukumu wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Tuko pamoja eh? Unaona Habakuki anaeleza shida iliyopo kwenye nchi yake. Anaeleza shida ambayo jamii imekamatwa. Anasema, e Bwana, kwanza anasema hata lini nitaendelea kulia? Mbona kama vile usikii? Kwa sababu udhalimu umezidi, maovu yameongezeka, ukaidi nimeona umekuwa mwingi. Lakini Bwana, mbona nikikuomba kama vile sioni kitu? Halo? Hii ndio hapa ndipo Habakuki alipoanzia nabii. Sasa nchi yake ilikuwa kwenye shida, udhalimu umekuwa mwingi, tatizo limeingia, dhambi imeikumba nchi. Habakuki anaomba huyu nabii, lakini kama vile haoni matokeo, ni kama vile haoni mkono wa Mungu, ni kama vile anaona mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa twende mlango wa pili. Mlango wa pili ule mstari wa kwanza. Baada ya haya kuonekana na nabii Habakuki, kuna jambo baada ya hatua ya kwanza hapa analiongelea. Mlango wa pili anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuifahamu kama maji. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hapa kwenye mlango wa pili, Mungu anaanza kumtokea nabii Habakuki. Anaanza kuongea na yeye katika habari ya kulalamika kwake. Kumbuka mlango wa kwanza alikuwa analalamika. Anasema, Mungu, mbona naomba, mbona nautafuta uso wako, lakini uovu unaongezeka, lakini shida zinaongezeka, dhuluma imeingia, watu hawapati haki, imepotoshwa ndani ya nchi yangu. Mlango wa pili anaanza kusikia sauti ya Mungu. Anasema, iandike njonzi iwe peupe, kila aisomaye aifahamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa hapo ndicho kilichonileta mimi mstari wa mlango wa tatu, ambapo ndio tumesoma hapo. Mlango wa pili anaanza kusema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Sasa nabii Habakuki ametoka katika kulalamika, amejua wajibu wake kama nabii, anapaswa afanye nini kwa ajili ya taifa lake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anaanza anasema, nimesikia habari zako nami naogopa. Anasema ombi lake, anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hii ndio ilikuwa kazi ya nabii. Kazi ya nabii haikuwa kulalamika. Kazi ya nabii haikuwa kukata tamaa na kuona kama vile Mungu amechelewa, kuona kama vile Mungu hafanyi kwa ajili ya taifa lake. Hapa mlango wa tatu ndipo sasa huyu nabii Habakuki anasimama katika wito ambaye Mungu amempa. Anaanza maombi yake, anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Nisikilizeni waombaji, nisikilizeni waombaji. Sisi ndio manabii wa leo, sisi ni makuhani wa leo, sisi wachungaji wa leo. Mungu ametupa taifa hili, Mungu ametupa nchi hii, Mungu ametupa kuwepo kwenye hili kanisa. Tunapoona mabaya yanatokea katika nchi, tunapoona uamsho umepotea na Bwana anataka turudishe uamsho, tunapaswa tusimame katika zamu yetu, tuseme, Bwana, katikati ya kizazi chetu, Bwana, katikati ya jamii zetu, Bwana, katikati ya kanisa letu, fufua kazi yako. Ndio ujumbe nilionao asubuhi ya leo. Haijalishi jamii unaoishi imepotoka kiasi gani, haijalishi familia yako imepotea kiasi gani, makazi yetu sio kulalamika, kazi yetu sio kukata tamaa. Tunalo jambo moja Nabii Habakuki anatufundisha asubuhi ya leo, maombi yetu, Bwana, katikati ya kizazi chetu, fufua kazi yako. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe sana. Huo ndio wajibu wetu katikati ya kizazi chetu. Bwana, tunataka uamsho katikati ya kizazi chetu. Tumechoka kusikia makahaba wanaongezeka katikati ya kizazi chetu. Tumechoka kusikia ushoga unaendelea katikati ya kizazi chetu. Tumechoka kusikia dhuluma zinaendelea kutawala katikati ya kizazi chetu. Bwana, fufua kazi yako kwenye mioyo ya Watanzania. Bwana, fufua kazi yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huo ndio wajibu tulionao. Huo ndio wajibu Mungu ametupa. Sio kulalamika, sio kuongea sana, haitaleta tofauti. Waombaji wanapoona shida, wanapoona tatizo, kazi yao ni kuingia magotini na kusema kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Halo, unajua kuna uwezo wa kuona mambo kwa jicho la kimungu.
Na kuna uwezo wa kutumia macho ya nyama kutafsiri mambo. Sasa sisi waombaji tunataka kuwa na jicho la rohoni kutafsiri yale yanayotokea kwenye macho ya nyama, halafu tuyafanyie kazi yaende vile ambavyo Mungu anataka yawe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hichi jicho alichokiona Nabii Habakuki kwenye kizazi chake, na haya ndiyo yaliyokuwa maombi yake. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa uamsho ni nini? Kwa sababu ni kichwa changu nasema, kichwa cha ujumbe nasema gharama ya kupata na kutunza nguvu ya uamsho katika maombi. Nataka upate tafsiri ndogo ya uamsho, na hiyo tafsiri ya uamsho nitaiangalia kwenye perspective ya Nabii Habakuki, vile ambavyo alitaka Bwana afufue kazi yake. Uamsho, neno hili lina maana fufua, lina maana huisha, lina maana chochea, lina maana rudisha nguvu au kuamsha kilichokufa. Tarudia tena. Uamsho, neno hili lina maana fufua, lina maana huisha, lina maana chochea, lina maana rudisha nguvu iliyopotea au kuamsha yaliyokufa kwenye maisha ya mwanadamu. Halo, halo. Ndio maana Habakuki akaomba akasema, E Bwana, fufua kazi yako. Maana yake kwa tafsiri rahisi kabisa, Habakuki alikuwa anaomba kazi, alikuwa anaomba uamsho kwenye kizazi chake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikia nikwambie, uamsho unatokea wakati ambapo Mungu kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu anaposhuka ndani ya mioyo au roho za watu wake ambao wamepoa, wamerudi nyuma kiroho, au wamekuwa vuguvugu, au wamelala kabisa. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu Mungu anaachilia nguvu ndani ya mioyo ya watu wake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu pale ambapo utendaji wa Roho Mtakatifu unapungua kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu anapoa, anabaki kuwa mwanadamu wa kawaida kabisa, hata kama ana historia ya kuwepo kanisani. Halo, hata kama ana historia kwamba kuna wakati aliwahi kufufua wafu, aliwahi kuponya wagonjwa, kuna kipindi aliwahi kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini inapofika kipindi akapoa kiroho, anakuwa mwanadamu wa kawaida ambaye anaweza kuwa attacked na shetani, anaweza akatenda dhambi, anaweza akafanya chochote kama mwanadamu wa asili. Kinacholeta tofauti kwenye maisha ya watu waliookoka ni utendaji wa Roho Mtakatifu ambaye anaachilia nguvu ya kushinda dhambi, anaachilia nguvu ya kushinda maovu, anaachilia nguvu ya kuwa washindi katika kila eneo la maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Halo, jina la Yesu libarikiwe. Kwa usipokuwa na Roho Mtakatifu na ukamruhusu akawa active, akawa hai ndani yako, usipomruhusu utakuwa ni mwanadamu wa kawaida kabisa, hakuna tofauti na mwingine ambaye hajaokoka. Ijapokuwa tutakuona upo kanisani, ijapokuwa umepewa uzee wa kanisa, ijapokuwa umekuwa ni mwalimu wa kwaya, lakini hapata kuwa na tofauti yote, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayeleta utendaji wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa msisitizo, uamsho ni matokeo ya nguvu za Mungu, ya nguvu za Mungu kuwatembelea watu wake. Hii ni ya muhimu sana, kama unaweza kuandika andika. Uamsho ni matokeo ya nguvu za Mungu kuwatembelea watu wake. Unakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya Yesu kukaa, anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia kaeni hapa msiondoke hata La Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nguvu, uamsho ni matokeo. Lazima Roho Mtakatifu akishuka anakuja na package ya nguvu, anakuja na package ya utendaji. Halafu ndipo matokeo ya watu kutembea na Mungu, watu kuamshwa nia zao kuenenda na matakwa ya Mungu, watu kutembea katika shauri la Mungu, watu kuikana dhambi na kukataa dhambi, watu kuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili, kuwa na ujasiri wa kuombea wagonjwa kama ambavyo tumeagizwa, kuwa na ujasiri wa kukemea pepo zikatoka, kuwa na ujasiri wa kutisha hata mamlaka za dunia hii. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa tukiwa na nguvu hiyo, tuna uwezo wa kuendesha mambo na mambo yakatokea vile ambavyo Mungu anataka. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa mwili umezaliwa toka kwenye ulimwengu wa roho. Hello? Na sisi Mungu ametupa access ya kuingia rohoni na kucontrol yale yanayozaliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani Mungu ametupa nafasi ya sisi kuingia rohoni na kucontrol yote yanayozaliwa mwilini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa nguvu za Mungu zinapowatembelea watu wake waliokwisha kuokoka hufanya yafuatayo. Haya nimeandika machache lakini yako mengi. Nguvu za Mungu zinapowatembelea watu wake waliokwisha kuokoka hufanya yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, huamsha upya kiu ya kumjua Mungu. Nguvu za Mungu zinaposhuka kwenye kanisa, zinaposhuka kwa watu wake, huamsha upya kiu ya kumjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Tunaelewana? Halo. Haya, msoma Yohana 17 na ule mstari wa 3. Ndio, naomba saidie microphone. Yohana 7:13.
Yohana 17 mstari wa 3. Neno la Bwana nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen, amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa tunaandikiwa na Yohana, na uzima wa milele ndio huu. Yaani hauwezi ukapata uzima wa milele nje ya kumjua nani? Kristo. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sasa Roho Mtakatifu anapokuja ndio anayetusaidia, anayeamsha nia ya kutaka kumjua huyu Mungu wa kweli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa lazima ili hizi nguvu za Mungu zinapotutembelea, mojawapo ya jambo la muhimu sana linapotendeka kwenye maisha ya mwanadamu ni kuwa na kiu, ni kuwa na shauku, ni kuwa na msukumo wa kutaka kumjua Mungu wa kweli. Kwa sababu mojawapo ya goals tulionayo sisi tuliookoka ni kutaka kupata uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunatamani tusiukose uzima wa milele. Na uzima wa milele Yohana anatuandikia tutaupata kama tukimjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Sasa anayemfunua Mungu wa kweli kwenye maisha yetu ni Roho Mtakatifu na nguvu zake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Twende jambo la pili. Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinapokuja, zinapowatembelea watu wake waliokwisha kuokoka hufanya nini?
Jambo la pili, huamsha upya kiu ya kumtumikia nani? Mungu. Huamsha upya kiu ya kumtumikia Mungu. Sikiliza nikwambie, wakati wa kanisa la Matendo ya Mitume limezaliwa, baada ya nguvu ya Mungu kushuka, uamsho uliotokea mahali pale ulikuwa ni wa ajabu sana. Nguvu za Mungu ziliwatembelea watu wake, na wakawa na kiu na shauku ya kumtumikia Mungu. Kina Petro waliokuwa waoga, wana wasiwasi mwingi, walitoka wakiwa na ujasiri wa kumhubiri Kristo. Walikuwa na ujasiri ambapo hakuna ambaye aliweza kuwatisha au kuwasimamisha wasifanye kazi ya kumtumikia Mungu. Siku za leo Wakristo tumeokoka, lakini hofu zimetujaa. Hatuna confidence. Unaingia kwenye gari, unasafiri na mtu toka Dodoma mpaka Mbeya au mpaka Songea au mpaka hapa Njombe, hauna ujasiri wa kumwambia neno la Mungu ya kwamba Yesu anakupenda. Na wengine wenu mpo kwenye jamii ambapo hata jamii inayokuzunguka hawajui kwamba umeokoka. Ni kukosa ujasiri, ambapo ni product ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akishuka atakupa ujasiri wa kusema neno la Kristo au kumtumikia Mungu popote pale. Utakuwa na ujasiri wa kukabiliana na nguvu yoyote ile. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa tusiwe waoga. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Mungu itakayokupa ujasiri katika jina la Yesu. Na kuombea shujaa wa Bwana, usiwe mtu mwenye hofu tena, usiwe mtu mwenye wasiwasi tena. Wewe simama katika zamu yako, wewe simama katika nafasi yako. Nabii Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu, halafu nione atakalolifanya Bwana. Nami nakutia moyo, kama una mume wako usiogope kumshuhudia. Wewe simama katika zamu yako. Kama una watoto wako usiogope kuwaambia habari za Yesu. Wewe simama katika zamu yako. Kama una wazazi wako au ndugu zako, wewe waeleze habari za Yesu. Wewe simama katika nafasi ya utumishi wako, uwe na ujasiri, kwa sababu Yesu aliahidi akasema, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nami naombea kongamano hili, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea ujasiri katika jina la Yesu. Uwe shujaa wa Bwana utakayesimama katika nafasi yako kwenye kizazi cha Tanzania kilichopotoka, kizazi kilichokosa direction, kizazi kilichojaa matusi na uovu, kizazi kilichojaa uharibifu, kizazi ambacho hakina haki ndani yake. Lakini zamu hii ni ya kwetu, tutasimama kwenye zamu yetu. Habakuki hayupo tena, Petro hayupo tena, Mtume Paulo hayupo tena, lakini bado sisi tupo, na wewe ndio shujaa amekuita kwenye wiki hii na kuombea katika jina la Yesu. Oh, pokea ujasiri, neema ya Mungu iwe juu yako. Nasema pokea mabadiliko, nasema pokea nguvu ya Mungu, nasema pokea katika jina la Yesu. Bwana azalishe mashujaa, Roho Mtakatifu azalishe mashujaa, Roho Mtakatifu aamshe nia zetu kwenye likongamano. Tutoke tukiwa watu wapya, tutoke tukiwa na nguvu mpya, tutoke tukiwa washindi katika jina la Yesu. Washindi, piga kelele! Halo, huamsha kiu ya kuona matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja kuleta uamsho, huamsha kiu ya kuona matendo makuu ya Mungu. Watu wanakuwa na shauku ya kuona miujiza. Watu wanakuwa na shauku ya kupokea uponyaji. Watu wanakuwa na shauku ya kuona Mungu anatenda kwenye maisha yao. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hicho ndicho kilichotokea kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Walikuwa na shauku ya kuona matendo makuu ya Mungu. Walikuwa hawajiulizi kwamba nikiomba isipotokea itakuwaje. Unajua moja wapo ya jambo ambalo linatuharibia sana ni hofu. Halo, sikiliza nikwambie. Mahali popote ambapo pana imani au kwenye moyo wa mtu ambapo imani imeumbika, shetani huwa haachi kuleta hofu. Sasa lazima ujifunze kuizidi hofu, kuinua imani yako ikawa juu zaidi ya nini? Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kuna mambo mengi tumepoteza. Kuna haki zetu nyingi za msingi tumepoteza kwa sababu ya hofu. Tumekosa nafasi ya Mungu kutuinua na Mungu kutubariki na Mungu kuyakuza majina yetu kwa sababu ya nini? Ya hofu. Halo. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasoma kitabu chake. Anasema yeye alikuwa ni mwinjilisti na pia alikuwa anafanya shughuli zake za kawaida, alikuwa na bucha. Lakini ile zeal, kiu ya Mungu ya kumtumikia Mungu na kutaka kuona matendo makuu ya Mungu yanatokea kwenye maisha yake ilikuwa kubwa mno. Na siku moja jirani yake akafa. Na jirani yake alipokufa yule mtu akapata taarifa akiwa kazini. Halafu Roho wa Bwana akamwambia nenda ukamwombee atafufuka. Mtumishi akatoka kwenye bucha yake akaenda, akapitia nyumbani kwanza. Alipopitia nyumbani akamkuta mke wake. Akamwambia, mama, umeenda kwenye msiba? Bado sijaenda. Okay, sawa. Sasa akamweleza kwa mimi nasikia moyoni mwangu nataka nikamwombee yule mtu atafufuka. Mama akamwambia, baba, si unaona sasa unataka kutuaibisha. Ulishawahi kuona lini mtu akafufuka? Huyu ashakufa ashaenda kwa Mungu, hafufuki. Mtumishi akasema, moyoni mwangu nasikia kwenda kuomba kwa ajili ya mtu atafufuka. Mke wake anasema, babu, tuaibisha tu hapa kijijini, tutaishi vipi asipofufuka huyo mtu? Baada yule jamaa akaona hapa nitakwama, pasipo kuaga akatoka akaenda kwenye msiba. Alipofika kwenye msiba mahali pale, akaingia akaenda kwa ndugu zake, akaambia, nasikia sauti ya Mungu inaniambia nataka niombe na maiti atafufuka. Hawakumuelewa. Akarudia. Hawakumwambia, basi nipelekeni kwenye chumba cha maiti. Wakampeleka. Alipofika pale akaambia, sikilizeni, tokeni, niacheni peke yangu. Wakakubali, wakatoka. Mtumishi akaanza kupiga pawa, akaanza kuomba, ameomba, ameomba, na tayari yule maiti alikuwa kwenye jeneza. Akaomba, akaomba, maiti afufuki. Akaomba, akaomba, maiti afufuki. Baadaye Roho Mtakatifu akaleta ufunuo, akasema mtoe kwenye jeneza, halafu mshike, kandamiza kwenye ukuta. Jamaa yuko peke yake, akachomoa ile maiti kwenye jeneza, akafungua jeneza kabisa, halafu akaishikilia kwenye ukuta, kaanza kupiga pawa, katika jina la Yesu naachilia uzima, naachilia uzima. Baadaye maiti ikapiga chafya, mtu akasimama. Sikiliza nikwambie, oh, tunapotaka Bwana na nguvu zake, na kuambia maiti zitafufuka kwa jina la Yesu. Nasema kansa zinapotea kwa jina la Yesu. Nasema pressure zinapotea kwa jina la Yesu. Nasema chochote kinachotesa jamii yetu, Mungu ametupa nafasi katika zamu hii, tutamsema Bwana na nguvu zake, na tuna zeal, tuna kiu, tuna shauku ya kuona matendo makuu ya Mungu yanatokea. Nami nakuombea katika jina la Yesu, atakayetumiwa ni wewe, sio mwingine. Atakayetumiwa ni wewe, sio mwingine. Bwana anatafuta mtu wa kumtumia katika kizazi chetu, kwenye zama za uamsho. Bwana anatafuta makamanda, Bwana anatafuta mashujaa wasiokuwa na hofu, wasiokuwa na wasiwasi, waliojaa ujasiri ndani yao. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Na la Mungu nasema, sikuwaumbia roho ya hofu na woga, bali ujasiri uko ndani Yetu. Na ile maiti ikafufuka, msafara ukageuka. Ilikuwa ni kwenda kuzika, wakarudi nyumbani kwa furaha. Ilikuwa ni kilio, lakini Yesu akarejesha tumaini. Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu ametuachia. Anasema kazi nizifanyazo mimi, nyie mtazifanya kubwa kuliko zile nilizozifanya mimi. Imani yangu inaamini katika ishara na maajabu, inaamini katika kufufua wafu, na naamini kabla sijafa wengi watakuwa wamefufuka kwenye huduma yangu kwa neno la Bwana. Nasema kabla sijaondoka duniani wengi watakuwa wamefufuka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna wafu wa kiroho. Bwana ametupa mandate na mamlaka ya kuhakikisha waliokufa kiroho wametengana na Mungu, sisi tuwarejeshe. Na hiyo kila mwombaji ana wajibu, kila aliyeokoka ana wajibu. Kuna wengine ili waokoke wanahitaji mtu wa kuombea, ili waokoke wanahitaji wao wapeleke kwenye maombi, na usipofanya hivyo watakufa dhambini, na Mungu atatudai hiyo damu mikononi mwetu. Lakini katika kizazi hiki, kwenye hizi nyakati za uamsho, ninaona mashujaa wa Bwana ambao hatukubali Tanzania iangamie. Ninaona mashujaa wa Bwana ambao hatutakubali hukumu ya Mungu juu ya kanisa. Ninaona mashujaa wa Bwana ambao hatutakubali wanawake wapotee. Ninaona mashujaa wa Bwana ambao hatutakubali watoto wanaotoka kwenye viuno vyetu wapotee. Hatujamzalia Mungu, hatujamzalia shetani watoto. Hatuzai mapoza, tunazaa majiant watakaosimama kwenye zamu zao. Nami naona uzao uliobarikiwa, nami naona neema ya Mungu, nami naona mme wako akiokoka, ninaona mke wako akiokoka, ninaona familia yako ikibarikiwa. Watainuka majianti, lakini mbegu ni wewe. Mungu huchagua mtu mmoja, katika huyo mtu mmoja anafanyika mbegu ya kuleta uamsho katika kanisa la Tanzania. Sisi ndiyo mbegu, nasema sisi ndiyo mbegu ya kuleta uamsho katika jina la Yesu. Na kutabiria, nasema wewe ni mbegu, nasema wewe ni mbegu ya kuleta uamsho. Nasema katika jina la Yesu, pasiwepo na mtu dhaifu atakayetoka kwenye kongamano, pasiwepo na mtu dhaifu atakayeendelea kuona ya kwamba yeye hawezi kukabiliana na shetani. Sisi wote ni mashujaa, tutoke tukiwa na ujasiri, tutoke tukiwa na nguvu mpya. Nasema wewe ni shujaa. Shujaa haogopi vita, shujaa haogopi adui. Shujaa anachokiona mbele yake ni kumpiga adui. Hicho ndio shujaa anachokiona. Hicho ndio shujaa anachokiona. Usiangalie shida ulizonazo. Hata kama hapo umekuja mgongo umepinda, hata kama umekuja una kansa, so long as uko hapa, mimi nakwambia wewe ni shujaa. Halo? Halo? Wewe ni shujaa. Tembea kama shujaa. Tembea kifua mbele. Hata kama kanisani kwako pamepoa, tunakutuma wewe kwa jina la Bwana majeshi, kawashe moto. Nasema kawashe moto. Kawashe moto jimboni kwako. Kawashe moto kwenye section. Kawashe moto kanisani kwako. Utoke ukiwa kama simba aliyejeruhiwa na risasi. Unajua simba aliyejeruhiwa akitoka pale, yoyote atakayekutana naye ni halali yake. Nami nakutuma kwa jina la Bwana majeshi, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukitoka hapa, chochote utakachokutana naye, yoyote utakayokutana naye ni halali yako, usimwache. Sikiliza nikwambie, kule kwenye jamii zetu kuna wachawi wametuzunguka, wameharibu hatima za watu, wamewafanya watu kuwa mateka. Kule kwenye familia, kwenye jamii zetu kuna watu wamefungwa na nira, kuna watu wanatumikia dhambi usiku na mchana, wamekosa tumaini, wengine wanafikiri kufa, hawana kuona mbele tena, maisha yamewapiga, wamechoka. Kuna shujaa wa Bwana ametengenezwa kwenye kongamano hili, anayeona kesho ya Watanzania iliyobarikiwa. Mimi sioni Tanzania ile laaniwa. Sioni Tanzania ile la. Yaani siku hizi nimebadilisha mtazamo wangu. Ninapokaa naongea na watu, hata kama watu wananena kinyume juu ya nchi yangu, mimi naona Tanzania iliyobarikiwa. Mimi naona Tanzania iliyobarikiwa.
Watoto wangu na uzao wangu hawatakuja kuishi kwenye Tanzania iliyolaaniwa, hawatakuja kuishi kwenye Tanzania yenye rushwa, hawatakuja kuishi kwenye Tanzania yenye uongozi mbaya. Kizazi changu kitaishi kwenye Tanzania iliyobarikiwa. Hata kama leo mambo hayako kama yalivyo, lakini naamini kama ilivyokuwa kwa Habakuki, alisema akalalamika, hakuona matokeo. Mlango wa pili akaendelea, akagundua kosa lake na akarekebisha, akaomba maombi. Ndipo Mungu anamjibu nabii Habakuki, anamwambia iandike njozi, iweke wazi, kila aionaye aifahamu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, usiache kutamka yale ambayo unataka yatokee kwenye uzao wako, unataka yatokee kwenye kanisa. Usiache kutamka hata kama unaona mambo hayako hivyo. Acha wakuone chizi, acha wakuone ujui mtazamo halisi jinsi mambo yalivyo. Sisi hatuoni kwa macho ya nyama, hatutafsiri mambo vile yanavyoonekana. Nimekwambia mwanzoni, we have power to control the physical world. Sisi tukiingia kwenye ulimwengu wa roho, tunatumia hiyo nguvu iliyoko rohoni kuweza kuifanya ulimwengu wa mwili kutii kile ambacho tunataka. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nataka nione kelele za mashujaa. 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 Ni ukuhani wa kifalme na kutabiria uenende kama hivyo Bwana akuonavyo. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya.